Akizungumza mgeni rasmi katika mafunzo hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Tanga, mwenyekiti wa kamati ya uchumi, elimu na afya wa jiji la Tanga ambaye pia ni diwani wa kata ya Kiomoni, Mheshimiwa Mohamed Mfundo, amesema kuwa wafanyabiashara waliopatiwa mafunzo hayo watakuwa walimu wazuri kwa wengine na wataweza kutambua namna sahihi ya kufanya biashara yenye tija.
Tengeru Institute wamekuja kutusaidia kuwawezesha wananchi wetu watambue umuhimu wa biashara na wafanye biashara kiutaratibu, kwa sababu biashara pamoja na kufanya kuna mambo mengine mengi mengi ikiwemo kodi na nini. Hivi vitu vitawapa fursa na uwezo mkubwa zaidi katika kuchangia kuletea Tanga maendeleo na wao wenyewe pia sehemu ya maendeleo yao binafsi.
Dr. Rose Kiwia na John Byanyemba ni wahadhiri kutoka taasisi ya Tengeru ambao kwa pamoja wanaelezea umuhimu wa wafanyabiashara kupata elimu ya kutambua namna sahihi ya kufanya biashara endelevu na jinsi ya kupambana na ukatili wa kijinsia katika mazingira ya biashara zao.
Msingi tuko hapa Tanga kwa ajili ya kutoa mafunzo kwenye kundi la wajasiriamali wadogo wadogo ama machinga. Ni kwa nini tumeona kwamba tutoe elimu hii kwa kundi hili la machinga? Ni kwa sababu ni kundi ambalo ni kundi kubwa katika jamii na wengi wao wanajikuta wanakosa elimu hii katika mfumo rasmi wa elimu ambayo inatolewa mashuleni. Kwa hiyo sisi kama taasisi, pale ambapo tunapata nafasi ya kufanya kazi na jamii, huwa tunasema ni vizuri tutoe elimu katika maeneo mbalimbali.
Taasisi imeleta mafunzo haya ikiwa ni sehemu ya shughuli zake kuu tatu. Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru ina shughuli kuu tatu kama nilivyosema, ni mafunzo, utafiti na ushauri elekezi. Lakini kama mnavyofahamu, sasa hivi kundi hili maalum liko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii liko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ambapo Tengeru, taasisi ya Tengeru ni sehemu ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba kundi hili la wafanyabiashara ndogo ndogo almaarufu wa machinga wanapata mafunzo sahihi ya namna ya kuendesha biashara zao kwa faida.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirikisho la wamachinga mkoa wa Tanga SHIUMA Bwana Mfumia Omari amesema mafunzo hayo yameleta chachu kwa wafanyabiashara, kwani walikuwa na changamoto kubwa ya kutokuwa na elimu ya namna sahihi ya kufanya biashara yenye kuleta faida kwao na kwa taifa kwa ujumla.
Tunashukuru sana sisi kwa mkuu wa chuo cha Tengeru kutukumbuka na kutuona, kwa sababu tunachokikosa sisi ni elimu ya biashara. Tunaweza tukafanya vizuri sana, lakini hatuna elimu ya kutosha ili tuweze kufanya biashara itakayoweza kutuwezesha sisi kuwaachia na sisi watoto wetu legacy, kwamba na wenyewe watakuja kuziendeleza biashara zetu. Tunafanya kazi miaka mingi, lakini hakuna maendeleo kwa sababu ya ukosefu wa elimu.